Litakuwa na watu 34,446,638. Na kwa mkoa wa Mwanza tume inatarajia kuandikisha wapiga kura wapya kabisa 190,131, ambayo ni ongezeko la asilimia 10.3 ya wapiga kura 1,845,816 waliopo kwenye daftari baada ya kuboreshwa mwaka 2019-20. Hivyo tumetarajia kwenye daftari la mkoa wa Mwanza baada ya mchakato kukamilika iliyotumika mwaka 2024-25 wakati wa uchaguzi mkuu itakuwa na wapiga kura 2,035,947. Hata hivyo, idadi hii inaweza kuongezeka kwa kuwa ipo uwezekano kwa Tanzania ambao walikuwa na sifa za kuandikishwa wakati wa uboreshaji 19-20 hawakujitokeza, sasa wajitokeza kuboresha taarifa zao, lakini inaweza pengine kateremka kashuka kama watu hawatojitokeza wote kama tume ambavyo imetarajia. Ndio tunasema haya ni matarajio na matazamio. Na baada ya uboreshaji kukamilika, vyama vya siasa vitakuwa daftari hili, kwa hiyo vitakuwa na idadi kamili ya wapiga kura ambao wameboreshwa na kutumika kwenye uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani mwaka 2025. Maandalizi ya uboreshaji, tume imefanya maandalizi mbalimbali ya uboreshaji. Mojawapo ni kuainisha na kubainisha vituo vya kuandikisha wapiga kura. Kwenye uboreshaji wa mwaka huu 2024-25, tume itatumia vituo 40,126 kwa ajili ya kuandikisha na kuboresha wapiga kura. Kati ya vituo hivyo, vituo 39,709 vipo upande wa Tanzania bara na vituo 417 vipo upande wa Zanzibar. Hili ni ongezeko la vituo 2312 ikilinganishwa na vituo 37,814 vilivyotumika wakati wa uboreshaji wa daftari mwaka 2019 2020. Na kwa mkoa wa Mwanza, mkoa mzima, kuna vituo 2251 vitakavyotumika wakati wa uboreshaji utakuanza tarehe 21, ikiwa ni ongezeko la vituo 73 kutoka vituo vilivyokuwepo awali vilivyotumika 2019 20 2178. Kwa hiyo mkoa wa Mwanza mzima utakuwa na vituo 2251 ikiwa ni ongezeko la vituo vipya kabisa 73.
Uboreshaji wa daftari utahusu kuwaandikisha raia wa Tanzania waliotimiza umri wa miaka 18 na zaidi au watakaotimiza umri huo wakati au kabla ya tarehe ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na ambao hawajapoteza sifa kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi au sheria nyingine yoyote. Ningependa kusisitiza kuhusu suala la kujiandikisha kuwa mpiga kura zaidi ya mara moja. Jambo hili ni kosa la kisheria kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 114 kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024. Kifungu hicho kinasema kuwa mtu yeyote atakayeomba kuandikishwa zaidi ya mara moja atakuwa ametenda kosa la jinai, na akitiwa hatiani adhabu yake ni faini isiyopungua kiasi cha shilingi 100,000 na isiyozidi shilingi 300,000 au kutumikia kifungo kwa kipindi kisichopungua miezi 6 na kisichozidi miaka 2 au vyote kwa pamoja. Tume inawaomba wadau wa uchaguzi muwafahamishe wananchi wote waliopo kwenye makundi tajwa kujitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha au kuboresha taarifa zao kituoni.
Nina imani kabisa watu watajitokeza kwa wingi, kwa sababu na sisi sasa hivi kama Chama cha Mapinduzi, nafikiri nyewe wenyewe waandishi wa habari mmeshuhudia au mmeona kwamba sasa hivi kila mkutano wowote uwe wa kiongozi wetu mkuu hawezi kumaliza mkutano hajaongelea nini maana ya umuhimu kwa ajili ya kuboresha daftari la wapiga kura. Kwa hiyo nina imani kubwa sana wananchi watajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kujiandikisha kupiga kura.
Sisi kama chama tumejipanga vya kutosha ili kuhakikisha kuwa wananchi wanapata elimu ya kutosha. Tumejipanga kwa namna gani? Kwanza itambulike kwamba kwa sasa tuna mikutano yetu ya hadhara inayoendelea katika majimbo yote ya mkoa wetu, Na tumekuwa tukitumia platform hii ya mikutano ya hadhara kuhamasisha wananchi ili kujitokeza kwenda kuboresha taarifa zao. Lakini pia tumejipanga kwa kutumia local sources kama vile firimbi, vipenga, polomondo kuhamasisha wananchi ambao wako maeneo ya interior ili kuhakikisha kuwa wanapata taarifa hizi pindi ambapo zoezi litakapoanza wajitokeze kwa wingi. Lakini pia tumekuwa tukitumia viongozi wetu wa kata, matawi, misingi, jimbo mpaka na mikoa kuhakikisha kuwa kunakuwa na vikao vya mara kwa mara na wanakuwa mawakala wazuri kupeleka taarifa hizi katika maeneo wanayoishi mbalimbali.
Kwanza tutapeleka kwanza hii semina kwa wenzetu ambao hawakupata bahati ya kuhudhuria ili waweze kuwa mabalozi wazuri, lakini vile vile kupitia movement ambazo tumeanzisha za wanawake, mfano katika Ukerewe tuna movement ya wanawake ambayo inashirikisha wanawake kabisa kuanzia ngazi ya msingi mpaka wilayani. Kwa hiyo tutatumia nafasi hii kwanza kutoa elimu kuhusiana na hizi sheria ambavyo leo tunaenda kuziona, lakini vile vile tutatumia majukwaa yetu kwa kushirikiana na viongozi wa dini ambao tunaamini kupitia kule ambako wana wafuasi wengi sana hususan wanawake, tunaweza tukafikia lengo letu. Lakini vile vile kupitia vyama vya siasa, kwa sababu na sisi ni wadau wa maendeleo. Kwa hiyo tutashirikiana nao kwa kuangalia namna gani tunahamasisha wanawake waweze kushiriki kwanza katika kuboresha taarifa zao hizi za uchaguzi, lakini vile vile tunapoenda kwenye uchaguzi waweze kupiga kura, lakini kikubwa zaidi waweze kushiriki katika kuwania nafasi mbalimbali, sio kushiriki tu katika zoezi la kupiga kura, lakini na wenyewe wawe basi wajitoe waweze kuwania hizo nafasi mbalimbali za uongozi kuanzia serikali za mitaa, lakini na vile vile serikali kuu.